Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa David Ernest Silinde, dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipatia fursa hii walau kutoa ufafanuzi wa hoja za waheshimiwa wabunge kuhusu mapendekezo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano, kwa maana 21 22 mpaka 25 26, pamoja na mapendekezo ya mpango wa maendeleo kwa mwaka 21 22. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wengi wakati wanachangia waligusia mambo mengi sana ambayo yanasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Suleiman Jafo nitaomba nitoe baadhi ya ufafanuzi katika mambo ambayo tumeyasikia na tunaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza ambalo waheshimiwa wabunge walizungumzia ni mapendekezo ya kuongeza fedha TARURA ili waweze kujiwezesha kujenga hizi barabara za vijijini. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho waheshimiwa wabunge wanapaswa kufahamu ni kwamba bodi ya mfuko wa barabara kwa kushirikiana na TARURA pamoja na TANROADS imeandaa andiko linalopendekeza upya kupitia chanzo hiki cha mafuta ili tuone kama kinaweza kikasaidia, na pendekezo hili tunakwenda kuliwasilisha serikalini kwa hatua zaidi. Lakini jambo la pili, serikali inaendelea kupitia formula ya mgao wa fedha chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia bodi yake ya mfuko wa barabara. Kwa hiyo hili tuliona tulizungumze kwa sababu ni wabunge wengi walikuwa wana nia njema kutaka kuona kuna ongezeko la mapato kwenye mfuko wa TARURA. Lakini jambo la pili ni kwamba watu wa TARURA hawawajibiki katika halmashauri kwa maana ya madiwani, na nieleze tu kwamba mwongozo wa wakala wa barabara vijijini na mjini unaelekeza vizuri kabisa kwamba mamlaka za serikali za mitaa ambao ulitolewa na Katibu Mkuu mwaka 2018 inaitaka TARURA kufanya kazi moja kwa moja na serikali za mitaa, na Mheshimiwa Waziri alishalitolea mwongozo kwamba miradi mingi inapaswa kuibuliwa na madiwani ambayo watashirikiana na TARURA ili kuitengenezea bajeti na hivyo iwe inatekelezeka. Kwa hiyo bado msimamo wa serikali uko pale pale kwamba TARURA itaendelea kufanya kazi na mamlaka za serikali za mitaa. Jambo la tatu ilikuwa ni kuimarisha miundombinu. Hili tumelipokea na nafikiri litakuwa affected zaidi na baada ya yale mapendekezo ya awali ya ongezeko la mapato ambayo tunayapeleka serikalini. Hoja ya nne, Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na wabunge walielezea kuhusu uendelezaji wa mradi wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya DMDP, na kwa kifupi tu ni kwamba serikali inaendelea kukamilisha utaratibu kwa ajili ya uendelezaji wa mradi huu, na kwa awamu ya pili tunatarajia na huu mradi wa DMDP utatumia dola za Kimarekani milioni 120. Kwenye eneo la afya, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba waheshimiwa wabunge walipongeza jitihada kubwa ambayo imefanyika katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali katika ngazi za wilaya, na wakataka kuhakikisha kwamba serikali inamaliza miradi yake kama ambavyo ilikuwa imepangwa, hususan yale maboma ambayo yameibuliwa na wananchi. Nieleze tu kwamba kwa kifupi, kwanza kwa mwaka 2020-2021 serikali imetenga zaidi ya bilioni 27.5 kuhakikisha kwamba tunakamilisha maboma 555 ya zahanati zote nchini. Kwa hilo tumeamua tuliseme na tumetenga bilioni 33.5 kuhakikisha tunanunua vifaa tiba katika hospitali zote, hospitali 67 za halmashauri ambazo zilikuwa zimejengwa katika mwaka 2018-19. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la elimu waheshimiwa wabunge walieleza kwamba pamoja na jitihada nzuri ambazo serikali imeifanya kwenye kujenga miundombinu mizuri, lakini walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba serikali inaongeza idadi kubwa ya walimu katika shule zetu. Sasa katika kukizi jambo hilo, tueleze tu kwamba serikali itaendelea kuajiri walimu kama ambavyo tumefanya mwaka jana. Tulitangaza ajira 13,000, ajira 8,000 tayari zilikuwa zimeshatolewa na 5,000 zipo katika hatua ya mwisho. Lakini vile vile ni kwamba tutaendelea kufanya hivyo kulingana na mahitaji kama ambavyo tumeyaainisha. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine lilikuwa Wabunge walikuwa wamezungumzia ushirikishaji wa wananchi kwenye shughuli za kiuchumi. Sasa hili tumeliainisha vizuri kabisa kwamba kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi tumeandaa mkakati wa miaka 5 kwa maana 2017 mpaka 2025 kuhakikisha kwamba tunawa accommodate wananchi wote, na ndio maana umeona serikali imeanzisha hata hii utaratibu wa kutumia force account kwa accommodate wananchi wa kawaida kushiriki katika uchumi wa nchi yao. Na mwisho ni miradi ya maendeleo isiyo na tija.
Mheshimiwa Silinde, kengele imegonga. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu.